Fire! Simba!
Kwanza napongeza wanasimba wa Kidatu kwa mapokezi mazuri, lakini pia sikutegemea kama ningekuta umma kama huu. Hii inaonyesha kama mwaka huu ni mwaka wetu Simba Sports Club. Na wazee wa zamani wanasema kwamba kule mwituni ukiona kuna mvua kama hii basi ujue Simba anazaa mtoto dume. Kwa hiyo mwaka wetu.
Naona majirani hapo, una salamu gani za
Sisi hawa ni watani wa jadi. Hatuna ugomvi nao wala sio maadui sisi. Ni watani zetu wa jadi, haina shida. Wale jamaa wa jana hawatoki hapa, hawatoki. Hawatoki.
Asante sana.
Kwamba nataka kuwapongeza kwa haya mlioyafanya, kwa sababu Simba inahitaji watu pia, na kumbe watu mpo. Kwa hiyo ninachokisema kwamba tuombeane, tusaidiane, tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri katika mashindano, na wala msiwe na wasiwasi. Midamu dalali amekuja, nasema mambo yote yako hali na mbona ishakwisha hiyo mechi ishakwisha, bado tuna tena mvua tunaiona hii, basi mambo yote kabisa tena, wala usiwe na wasiwasi.
Wananchi waliobaki ambao wale washabiki wajiunge wawe wanachama, wasiwe na wale waliokuwa wapenzi nao vile vile wajiunge tuwe wanachama.
Jambo kubwa, jambo la kheri. Tunashukuru kwanza viongozi wetu waasisi wa Simba Sports Club, Sheikh Hassan Dalali, Sheikh King Kibadeni. Hawa ni watu wakubwa, wamekuwa na historia kubwa na klabu yetu ya Simba. Na leo kwa waasisi wa watu wa Mtoni Kidatu, kwa upendo kabisa wa klabu yetu, wameamua kuasisi kufungua tawi hili rasmi sasa. Maana muda wote ilikuwa maskani, ilikuwa eneo, lakini sasa imekuwa tawi rasmi. Sasa utaratibu kama huu utakuwa endelevu wa kurasimisha zile maskani na kuwa na matawi rasmi sasa ya klabu ya Simba, ambao wataenda kuwa na wanachama watakaokuwa sasa wanatambulika na kuifanya klabu yetu kuendelea kuongeza idadi ya wanachama. Klabu yote ya mpira ni wanachama na wanachama ni klabu. Maana yake tutakapokuwa na maskani kama hizi, vilabu kama hivi, maeneo kama haya, ndio ambapo klabu yetu itaendelea kuwa kubwa, itaendelea kurithishwa na vizazi na vizazi, kama ambavyo umma huu unaona umejitokeza kwa wingi kuisapoti klabu.